Halo wapendwa wangu, habari ya wakati huu, karibu sana katika chaneli yangu ya Tabibu Lois. Leo nitazungumzia juu ya maeneo yenye laana, maeneo yenye mikosi, nyumba zenye laana, nyumba zenye mikosi. Wakati mwingine unakuwa unatumia dawa, dawa hazifanyi kazi, unafanya remedy, umemaliza waganga, umemaliza wachungaji na mashehe, lakini kila kitu kwako kimefunga. Umeenda kwa wazazi, umefanya matambiko, umewekewa mikono na wazee, lakini kila kitu kwako kimefunga. Lakini kumbe huwezi kujua eneo unaloishi, ardhi uliyojenga, eneo ulilofungua duka ama ofisi yako, na eneo unapolala, unapoishi, kumbe vina laana, vililaaniwa. Na laana inatokana na vitu vingi. Unaweza kukuta unaishi katika chumba au nyumba ambayo ilikuwa ni kiwanda cha ngono, uzinzi, uchafu, ulawiti wa kila aina ulikuwa unafanyika pale. Ama unalalia kitanda cha mtu ambaye amefanya uchafu na zinaa nyingi. Unaishi katika nyumba ambayo labda pengine, kwa mfano hizi nyumba za mjini za kupanga, labda kile chumba unachoishi waliohama pale walikuwa wakitukanana, kuta za kile chumba zimejaa matukano, matusi na machozi. Zimefanyika kila aina ya uchafu wa uzinzi na madawa na kila aina ya uchawi. Sasa unajikuta wewe unapohamia hilo eneo, unajikuta zile energy chafu zote, roho za laana zote unazibeba wewe. Na ndio maana wewe unashauriwa kama unapenda kupanga, jifunze sana. Kwanza unapohamia chumba kipya, kipake rangi. Kipake rangi, ondoa ile rangi iliyoko pale. Kama ilikuwa ni nyeupe, paka, badilisha rangi, halafu pulizia udi au bani kuondoa energy mbaya eneo lile. Ukipewa vitu vya mtu, iwe kitanda, iwe kitu chochote, fanya hivyo hivyo, pulizia ubani au udi, chomea, kifukize kile kitanda ulichopewa au godoro, kwa sababu huwezi kujua kuna uchafu gani ulifanyika kwenye ile godoro, ili usije ukabeba laana za yule mtu aliyekupatia. Huko katika duka jipya, kwa mfano mimi kuna kipindi nilikuwa nakaa Mwanza mjini kabisa pale katikati, nilikuwa naona Wahindi wakitaka kufungua biashara ama akitaka kuzindua nyumba, anataka kuhamia nyumba mpya, wanaita mashehe. Inafanywa dua kubwa sana pale, wanasoma dua, watakula chakula eneo hilo, ndio mwenye yule mtu anaruhusiwa kuanza kufanya biashara ama kufanya kitu chochote, kwa sababu unaondoa energy mbaya, nguvu mbaya, laana mbaya, mikosi mibaya iliyokuwa pale. Unaona, huwezi kujua mtu aliyekuwa pale labda aliua watu au chochote kitu chafu. Sasa nitakuelekeza jinsi ya kufanya. Kwa mfano, umeshatumia dawa, umetumia remedy, umeenda kwenye makanisa, umeenda kwa mashehe, takasa eneo unaloishi, chumba unachoishi. Unaona, utatakiwa uchukue maji ya kudekia nyumba yale, ile weka kwenye ile ndoo ambayo uko na mop unadekia, weka maji ya kutosha usiku. Utatakiwa uchukue, tunatoa energy mbaya sasa iliyoko pale ambayo haina mafanikio, cinnamon powder, unga wa mdalasini huu. Utatakiwa uwe na asali. Unga wa mdalasini utaweka kijiko cha chakula kwenye yale maji ya kudekia. Utatakiwa uwe na asali. Asali weka vijiko viwili vya chakula kwenye hayo maji ya kudekia. Utatakiwa uwe na bay leaves. Hivi ni vitu vya kuvuta fedha na mafanikio. Bay leaves, majani ya mdalasini yanakuaga hivi. Nimeshaonyesha mara nyingi, yanakuaga hivi. Weka majani matatu mazima. Halafu utatakiwa uwe na pesa ya shilingi. Kazi ya pesa, pesa ni madini. Hii shilingi kazi yake huwa ni kuvuta utajiri. Hii shilingi hata ukiwa unalalia tu chini ya mto, kila baada ya siku 7 unampa mtoto ama mtoto wa maskini, ama unanunua kitu kwa maskini, ama unamwachia tu kama sadaka. Unaona hata wale wanaoenda kwa waganga wakubwa huwa lazima unawekewa maji ya kuoga na inawekewa shilingi kama hii. Alafu baada ya hapo unaambiwa nenda kaitupe popote, atakayeiokota. Kwa hiyo utatakiwa uweke hii kwenye ndoo ya maji ya kudekia usiku. Mwambie Mungu, sali kwa dini yako, kama ni Mkristo tamka kwa jina la Yesu. Yale maji kazi yake ni uhai. Uhai, maji yanaitwa uhai kwa kila kiumbe. Kwa hiyo tunaweka uhai katika nyumba yako. Kwa hiyo utakachotakiwa kufanya, weka kwenye maji ya kudekia vitu vitano nilivyokuambia, acha alale mpaka asubuhi. Utakapofika asubuhi, dekia, mwambie Mungu, ninaondoa kila roho ya kizuizi inayosababisha katika ardhi hii nisifanikiwe, inayozuia mafanikio, fedha na mali zisiingie katika hii nyumba. Dekia nyumba nzima mpaka ukutani, mwaga yale maji. Kama labda wewe ni mfanyakazi unaenda ofisini, Weka kwenye maji kama lita 1, changanya hivyo vitu vinne nilivyokuambia. Asubuhi ikifika, changanya vizuri, nyunyiza nyumba nzima au chumba chako chote. Kama ni dukani, nyunyiza hivyo. Fanya hili zoezi angalau kwa siku 3 mpaka 7. Vile vizuizi vya fedha, vizuizi vya mafanikio vyote vitaondoka katika hiyo ardhi. Unaona? Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukajikuta kila kitu kiko sawa, nyota yako iko sawa, lakini ardhi uliopo ina laana, vitu ulivyopewa vina laana. Umepewa godoro ama kitanda, kumbe kilifanyika uasi, uchafu wa kila aina. Umehamia katika chumba ambacho kulikuwa kuna matukano, vilio, uchafu unafanyika pale, ngono, zinaa za kila aina chafu. Kwa hiyo jifunze sana, usipende sana hata vitu vya kuona pewa pewa. Biblia inasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Mwenyezi Mungu anasema ni bora uwe unatoa wewe unawapa watu, lakini usipende kupokea vitu vya watu. Hata kama ni mtu anakupa pesa, weke kwenye akaunti yako. Kuna akaunti za simu, kuna akaunti za benki, wewe utaitoa kule. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo mpendwa mtazamaji, kwa leo remedy ya leo ni hiyo, takasa ardhi kwa kutumia asali. Yale majani ya bay leaves, nimekumbuka kitu cha muhimu sana. Yale majani ya bay leaves utakapomaliza kudekia ama kunyunyiza, kumbuka yanalala usiku kucha kwenye maji na vile vitu nilivyokuambia, nyunyiza au dekia asubuhi. Ukimaliza yale majani ya bay leaves, yachome moto. Ule moshi uzungushe mle ndani, eneo ulilopo pale, choma moto. Na ule moshi uzungushe mle ndani. Tunavuta energy nzuri sasa. Energy ya mafanikio, energy ya pesa, energy ya utajiri. Upate matenda, uombe vitu vifanikiwe, ufungue makampuni. Basi mpendwa mtazamaji, kwa leo niishie hapa. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Na ukiwa Tanzania tunatuma dawa ndani ya siku 2, ukiwa nje ya Tanzania tunatuma dawa ndani ya siku 7. Na kuniona ni kwa appointment, unaweka appointment na kupa utaratibu wangu, na kikubwa zaidi wanafundisha hapa. Na pia ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, nazo dawa za vidonda vya tumbo na kutibu kwa wiki 2 tu unapona, utakula kile chakula. Tunazo dawa kwa ajili ya kufunga choo, constipation, matatizo yote ya gesi tumboni. Tumbo linakuwa linajaa gesi muda wote. Tumbo linapojaa gesi kuna vitu viwili, aidha una vidonda vya tumbo ama una shida kwenye nyongo. Nyongo inamwagika kwa wingi sana. Nyongo inakaa katikati ya ini hapo. Tunazo pia dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, dawa yenye uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7 ndani ya mfuko wa kizazi, ndani ya vifuko vya mayai, ndani ya mirija ya mayai, ya kupitisha mayai, kansa ya kizazi, uvimbe wote wa kwenye matiti, una dalili za uvimbe wa matiti, mavimbe vimbe yote kwenye kizazi yote, iwe tezi dume kwa wanaume wazee ama utatizo wote la uvimbe kwenye hernia, uvimbe wa korodani, na kutibu kwa muda wa mwezi mmoja unapona kabisa. Tunazo dawa pia kwa wewe ambaye hupendi kuwa mnene au mzito, dawa inaondoa kilo 5 kila baada ya siku 2, kila baada ya siku 10 inapunguza kilo 5. Tunazo dawa pia kwa ajili ya kushusha pressure kwa wewe ambaye unasumbuliwa na pressure. Nilipigiwa simu na mtu mmoja, yeye ana pressure na sukari, figo zimeferi, macho yameanza kupofuka. Kwa mpendwa mtazamaji, magonjwa ya pressure na sukari ni magonjwa hatari sana mpendwa mtazamaji, ni vizuri uyashughulikie mapema. Na unapokuwa na hayo magonjwa, epuka sana kula vyakula vya wanga, vinafanya pressure inapanda, sukari inapanda. Na ukitumia dozi yangu kwa muda wa mwezi mmoja inakaa normal, lakini kama pressure imeshaleta madhara, umepigwa stroke labda, ama umepigwa stroke ndio paralyze, ama imeharibu figo. Sukari zaidi ndio inaharibu figo, na pressure inapokuwa juu muda mrefu, unatumia dozi yangu kwa muda wa miezi 2 ukipigwa stroke. Na tunazo dawa pia kwa ajili ya matatizo yote ya ngozi, magonjwa ya njia za hewa, mafua sugu, asthma, kikohozi, pneumonia, magonjwa yote ya njia za hewa na mapafu, na kutibu kwa wiki 3 unapona. Tunazo dawa pia kwa ajili ya mauvimbe, uvimbe wote wa kwenye koo, uvimbe wote wa koo, matonsils na kadhalika. Tunazo dawa pia kwa ajili ya kusafisha figo, ini na bandama, dozi ya mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Unakuwa na shida ya mifupa, ukiinama mgongo unauma, ukikaa mgongo unauma. Wakati mwingine pia chunguza sana uzito wako. Uzito unapokuwa mkubwa sana pia unaleta maumivu ya mifupa. Kwa wazee inaleta mifupa yote, kwa watu ambao hawajazeeka inaleta maumivu ya mgongo makali. Lakini pia uric acid inapokuwa iko juu inasababisha magoti kuuma sana. Chuchumaa ukiinuka, arthritis, rheumatism, zote hizo na kutibu kwa muda wa wiki 3. Tuna dawa pia kwa ajili ya macho. Macho kushindwa kuona mbali au karibu, muwasho mkali sana wa macho, macho yanayowasha, allergy ya macho hiyo inasababishwa pia na mafua au vinyama vinavyoota hapa kwenye jicho leupe kuelekea jicho jeusi. Tunayo pia dawa kwa ajili ya kifafa na degedege, Tunayo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume, tunayo dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa na kutibu kwa muda wa wiki 2 unapona. Magonjwa yote ya mfumo wa damu. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno, meno yameregea, yanaoza, yanatoboka, dozi ya wiki moja, lakini pia dawa za masikio dozi ya mwezi mmoja. Na kama una mtu ameathirika na dawa kulevya, tunamtibu kwa mwezi mmoja. Kikubwa awe na mtu atakayemsaidia kunywa dawa. Tuna dawa pia KK hii Triple K, KKK, dawa yenye mvuto mkali sana wa pesa na mali. Utapendwa na kila mtu, utaitwa kwenye masemina, utapokea tenda, yani watu watakutafuta wewe mwenyewe. Ni lazima utumie hii dawa kama unataka mafanikio makubwa sana ya mvuto, upendwe, lakini pia ni ulinzi. Mtu anaweza akaja na chuki na wewe kabisa, anataka kufanya kitu kibaya, lakini atakapokuona chuki yake itageuka, ndio ataanza kukuambia, anaweza akatoboa hata siri fulani na fulani na fulani, wanakuchukia. Unaona, dawa inaitwa Triple K, KKK. Halafu tunao pia dawa ya rimbwata ya kumtuliza mpenzi mkorofi. Unaona mpenzi haeleweki, anakusumbua kweli kweli. Na kuna kitu kimoja nitaka niwashauri wanaume. Ninapokea simu nyingi, mtu anasema nilipomfungulia tu mke wangu au mchumba wangu biashara akabadilika. Unajua katika universe, hata ukisoma vitabu vyote vitakatifu, mwanamke ameumbwa kwa ajili ya kutunza familia. Kinachosababisha mpaka mwanamke anaanza biashara, anaanza sio, pengine anakosa matumizi, anakosa pocket money. Kwa hiyo unapokuwa unampa pesa ya chakula, jitahidi pia kumwekea na pocket money pembeni ili aepuke tamaa tamaa za kwenda kufanya kazi. Atakapoenda kufanya kazi akapata mpenzi mwingine kule akaanza vurugu, unaanza kulaumu, mwanamke nimemsaidia, nimemsomesha akabadilika. Hilo ndio kosa mnalofanya. Kwa hiyo nawashauri sana, unapokuwa mwanaume na mnampenda yule mwanamke, badala ya kuruhusu kwenda kwenye biashara ambayo itamuingizia 250,000, chukua ile 250,000 mpe akae nayo kama pocket money kila mwezi. Hiyo hiyo nje ya tofauti na chakula, kulingana na uwezo wako. Kama unaweza kumpa 50,000 mpe. Lakini mwanamke unapomruhusu awe free sana, hiyo pia inachangia. Kwa hiyo nashauri punguzeni kidogo ubaili baili ule ubaili baili. Ninaona kwenye mitandao watu wanasema ukiomba hela na mwanamke usimpe, achana naye, si nini. Hiyo inafanya ukiruhusu mke wako, mpenzi wako afanye fanye biashara kidogo, inaleta changamoto sana kulingana na aina za simu ambazo ninapokea. Matatizo yanaanza tu pale mwanamke anapokosa matumizi nyumbani, anapokosa pocket money, akaanza kujitafutia mwenyewe. Kidogo inakuwa inaleta changamoto sana. Kwa hiyo pia ipo dawa ya limbwata ya kumtuliza mpenzi mkorofi na ipo ya kuharibu limbwata pia. Unaona mpenzi wako ananyanyasika, ndugu yako ananyanyasika, tunaiharibu hiyo limbwata dozi ya siku 7 tu. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Naitwa Tabibu Lois. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo uliyeko nje nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255622074 085. Namba yangu iko busy sana, mpendwa mtazamaji, andika message moja tu, ama unaweza ukanitumia message WhatsApp, usinitumie voice. Inakuwa changamoto kidogo kuzisikiliza wakati mwingine, ama uandike message WhatsApp. Bye.